Shabi. Shabi. Shabi.
Abe kaka.
Njoo mara moja mdogo wangu.
Kaka, mbona nitia yako kichochoroni? Kuna nini?
Hamna mdogo wangu, nimekuita kuna swala nataka tuongee.
Ndo huku.
Mbona kawaida wewe si mdogo wangu, nakuita popote pale. Kwa sababu yote eneo letu.
Huku. Kuna nini?
Ah, usijali mdogo wangu, kawaida si unajua wewe mdogo wangu.
Ndio.
Na hapa ni kwetu, nina mamlaka ya kukuita popote kama brother yako. Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka tuongee. Unakumbuka kuna swala tuliongea?
Ndio.
Umefikia wapi?
Hiyo ya mwezi ni
Hapo cha kufanya weka tafute chepe.
Tayari shakufa.
Tayari. Gusa mwanangu, hamna kitu hapo. Wewe siguse mwanangu, natetemeka nini? Unaona kitu hakipumui, unaona kitu hakipumui hicho tayari mwanangu. Shampeleka kwa saa bodi.
Sasa unafanyaje hapa mdogo wangu?
Hapa cha kufanya sikia. Ondoa pressure kwanza, shusha pumzi. Shusha pumzi. Shusha pumzi. Shusha pumzi. Shusha. Sikia sasa. Hapa cha kufanya tunamuingiza ndani, weka tafute chepe. Tufanye shughuli ya shughuli, tunaenda kumtupa msituni. Nini? Changamka sasa. Buto huko kuna mgasa. Yote, wewe unataka maji? Nataka cha uvunguni shauri. Kama unavyoona tajiri wangu, yale maelekezo niliyokupa siku ile, eneo lenyewe ndo hili lote, ile eneo letu hili. Ile pale ndo nyumba ile. Twende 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 tajiri wangu. Wewe ukishalinunua utajua mwenyewe likikufaa. Unavyoona mazingira haya. Au hujapapenda tajiri wangu?
Hapana.
Mazingira yenyewe hujapenda au?
Ni pazuri.
Yaani unavyoona hapa. Maji, umeme, oa nyumba fresh. Kama unavyo wewe tajiri wangu, si unaona kabisa ile eneo safi lote ile ulipoanzia huko, si unaona kabisa. Yaani hakuna longolongo, hakuna mabamba zote. Twende tajiri, twende twende twende. Tajiri wangu, twende. Twende twende, sio na wasiwasi. Tajiri wangu, Unavyoona tajiri wangu na hiki kigeto changu hiki nini ndo naishi mimi. Na hii nyumba hii unavyoiona hii ndo nyumba ya familia. Ndo tu. Mimi nipo mimi mwenyewe na blaza wangu tu hapa. Nakusikiliza wewe tu tajiri wangu.
Ah, sawa. Mazingira sio mabaya.
Sawa nini sasa?
Kikubwa ni nyaraka zote zimekamilika.
Zipo hati zote zipo. Hapa tu cha msingi nimuite blaza wangu labda tuongee naye, umsikilize na yeye anasema vipi. Yaani kwamba huu mchongo tulifanya mimi na blaza wangu nini tuuze hii nyumba. Kila mtu agawane zake bwana. Naona maisha yenyewe ishakuwa magumu hata tajiri wangu sasa. Wewe tu tajiri wangu sasa changamka hapo sasa tajiri wangu, mavumba yapo.
Mbomwite kakako.
Oa blaza. Blaza Beli. Atakuwepo bwana humu ndani. Kaka. Njoo bwana, changamka bwana, changamka changamka blaza.
Vipi tena?
Unavyoona hapa tajiri huyu hapa sasa tajiri.
Ah, umemleta kipusa.
Kipusa njoo. Changamkia fursa blaza.
Ah, bosi. Bali safi kwa kwako.
Mambo vipi? Poa.
Ya muda. Mimi nikampa kazi ya kutafuta bosi. Ah, sasa tajiri, mimi sitaki kutia maneno mengi. Nadhani eneo ndo kama hili shaliona, nishaonyeshana huko pale, kutoka pale hadi pale kuna miguu 22, kuja mpaka hapa kuna miguu 42. Eneo ni kubwa, nyumba kama unaziona ziko mbili. Ushamwelekeza bei?
Bado blaza. Sema nini? Kachukue basi yale makaratasi nini? Uchukue.
Chukue document. Ngoja nikuletee document boss, uzione kila kitu, maana kuna hatimiliki, kuna kila kitu.
Changamka sasa.
Ngoja nichukue.
Ndio kwanza.
Kuna shida tajiri?
Na tatizo
Yule nani yule?
Nani?
Huyo binti anaelia nani?
Binti? Acha bwana kukuchanganya tajiri. Wewe tunatuona tupo watatu hapa tumesimama. Binti gani tena? Wewe unamuona binti pale?
Sikiliza. Nimeacha shughuli zangu za msingi. Nimeacha majukumu yangu ya kiofisi na ya kiserikali kwa sababu ya kuja kufanya biashara yenu. Kile biashara mbona sielewi?
Wewe kivipi tajiri?
Yule binti analia pale nani?
Binti gani hapo tajiri?
Wewe kijana, mimi na akili zangu timamu. Nafanya biashara siku nyingine.
Ah, tajiri, sikiliza tajiri bwana, tuzungumzaye anazungumzika tu tajiri wangu.
shida nini?
Tulia. Naombeni msinizuie. Tutafanya biashara siku nyingine.
Tajiri, tajiri, tajiri. Hapana, hapana usiniue. Hapana, hapana usiniue.